Hilo swala hilo naona sijui hata nani amelianzisha, sijui. Inawezekana huyo mtu yuko karibu na AS Roma, labda AS Roma wana nia, lakini hiyo move bado hamna chochote, kwa sababu wakati hao wananipigia, kwa bahati nime cross check na bwana mdogo mwenyewe, hakuna chochote, hana anachokijua. Kwa hiyo ikabidi ni cross check na mawakala wale naofanya nao kazi, watu wake nao pia wanasema hamna kitu kama hicho. Na of course hiyo kama ningekuwa ningelijua mapema, na kama lipo labda baadaye linakuja, lakini sidhani halipo. Sema kweli, hata yeye mwenyewe mchezaji hana taarifa. Hapana, mimi naamini kabisa yeye kama Mbwana sasa hivi mtu wa karibu sana katika medani ya soko na hasa katika hii masuala ya sokoni. Sasa katika kuhama kwake ni wakala wake ambaye ni Nicholas Onise. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa kwamba mtu yoyote yule, na wenzetu tunajua wamenyoka, sio kama sisi huko. Kama wana interest hiyo kwa vyovyote vile wangeweza kumfika Nicholas Onise au Faisali. Kwa maana hiyo swala kama hilo sema kweli bado kama alipo halijafika hatua ya kumfikia wakala wa mchezaji ambaye naamini yeye angekuwa mtu wa kwanza au angalau klabu, kwa sababu lazima kwamba unapotaka mchezaji mwenye mkataba klabu ya Genk ingekuwa ya kwanza angalau kuweza kufikiwa taarifa, alafu sasa ndio ingekuja kufuata mambo mengine. Hilo swala bado kama lipo labda liko katika hatua ya awali mno, lakini mimi sijui bado likitokea tutawapa taarifa. Yaani hizo habari ni kweli nakubali zimeenea kweli, limepigiwa simu na watu mbalimbali, maana tu si waandishi na watu mbalimbali. Nadhani haya mambo ya mitandao haya, mtu mmoja kisha alishatua jambo basi tena kila mtu anadaka kutoka hapo na tumfanyii kazi na kuwa ni hivyo. Mimi nadhani kwamba limetoka hapo, kwa sababu watu hata wanaweza kwenda angalau wangeweza kurifaa katika vyanzo angalau kama website ya watu wenyewe wa AS Roma au mahala palipokuwa sahihi. Sema kweli sijui, mimi sijui, lakini siwezi pia kulikataa. Inawezekana mwanzo tu limeanza, wameweka interest yao AS Roma, labda wamemzungumzia watu, wamedaka, wameamua kuivumisha. Vitu vyote vinawezekana hivyo, mimi siwezi kupinga, lakini vikifikia hatua hasa vya kuwa wazi, nafikiri kwamba tutapeana taarifa, lakini sidhani kama hilo swala halipo.